Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo topic yetu hii tunayozungumza itakuwa ni topic au itakuwa ni mada ambayo itakuwa mada endelevu. Yaani hatutoingiza jengine mpaka Mwenyezi Mungu akitujalia mada hii itakapokwisha, na tunatarajia itachukua muda, kwa sababu ni mada ndefu kidogo, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tunamuomba kwamba atusaidie ili iende vizuri zaidi kuliko vile tunavyotarajia sisi. Lakini pia tunawajulisha kwamba watu waelewe hii Bilal Online TV wapi ipo. Tunawajulisha watu wote wanaosikiliza au wanaotizama hii Bilal Online TV. Hii Bilal Online TV ipo Tabora na ipo katika barabara ya Mwanza Road, ambayo Mwanza Road imeingiliwa na barabara ya Msimbazi. Pana msikiti hapa unaitwa Masjid Abdillahi. Msikiti huu ndio unazungumzia mada hii, na tunawakaribisha Waislamu mbalimbali, kila ambaye anaona kwamba anaweza kuongeza chochote katika mada hii, kwa sababu ni mada endelevu na ni mada muhimu kwa Waislamu. Kwa hivyo kila yule ambaye Muislamu ambaye ona imemgusa hii mada, akataka kutoa ushauri, akataka kutoa elimu fulani juu ya jambo hili, tunamkaribisha. Lakini mada hii makusudi yetu makubwa tunasema kwamba Uislamu wetu tulionao ni Uislamu ambao uliochafuka na ni Uislamu ambao ulioharibika, na tunaeleza kwamba Uislamu huu sio ulivyokuwa kama wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapakuwa na Uislamu huu leo tunaouona. Ulikuwa Uislamu wenye kuheshimika, wenye kueleweka, na Waislamu wenyewe walikuwa wameshikamana katika mshikamano wa kitu kimoja, ile anayosema Mwenyezi Mungu, waqtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Basi ulikuwa Uislamu uko katika ngazi hiyo, wameshikamana Waislamu wote na hawakufarikiana. Lakini sasa mada hii tunayoizungumza tunasema kwamba nia yetu ni kuleta ushirikiano, kuleta mtangamano mzuri na kuleta ikhtisami kwa Waislamu, ikiwezekana dunia nzima. Leo nikikwambia mimi kwamba tunakusudia kwa msikiti huu wekwa kwetu ambao uko Mwanza Road, barabara ya Msimbazi, tunakusudia kwamba tunatengeneza mada ambayo tunataka Waislamu wote kwa baraka ya mada hii washikamane. Pengine unaweza ukaona da, sasa huyu bana amechanganyikiwa nini bana? Watu wameshindwa kushikamana, mapita mashekhe wakubwa wakubwa, wampita watu wana uwezo mkubwa mkubwa, lakini bado mpaka wamekufa, wameacha vurugu hii tulionayo sasa. Huyu anajivunia uibadhi, huyu anajivunia uansari, huyu anajivunia suni wal jamaa, kila mmoja anajivunia mahali pake. Wakati haya yote wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa hayapo, na walishikamana watu katika njia moja, na Uislamu ulikuwa una nguvu. Lakini haya yote kama watu wanasema walitarajia kwamba utapata nguvu kutokana na haya, lakini bado Uislamu unakwenda chini. Kwa hivyo wengine wataona ajabu, huyu bwana anataka kutueleza nini bwana? Huyu anaweza kuunganisha Waislamu wote wa duniani. Jawabu yake ni kwamba sio mimi nina uwezo wa kuunganisha Waislamu wote wa duniani. Mimi natabaruku kwa kiasi ya nguvu zangu na uwezo wangu na ile fikra alionipa Mwenyezi Mungu, lakini kazi hii itafanywa na Mwenyezi Mungu. Mimi nataka kwa Mwenyezi Mungu niwe sababu tu. Na mara nyingi mtu mdogo anapofanya kitu basi huwa kioja. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam siku aliyowaita watu akawaambia masahaba radhiallahu anhu, akawaambia mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Walisema mtu wewe Muhammad umetuita hapa kutuambia hili? Huyo Mwenyezi Mungu ameshindwa kupata mahali pa kupeleka utume mpaka kuletee wewe mtu fakiri, mtu huna mbele wala nyuma, yuko hapo bana fulani, yuko bana fulani, wote wa Mungu hakuona kwamba wanafaa kupewa utume, umepewa wewe mnyonge, huna mbele huna nyuma. Lakini baadaye ikadhihirika kwamba ni mtume kweli, na ikadhihirika kwamba kazi aliyoijia imefanikiwa. Yadkhuluna fi dini llahi afwajan, wakaingia watu katika dini makundi kwa makundi, tena mpaka mwisho Allah akasema nimekuridhieni dini yenu kama kwa Waislamu. Aliyoifanya yule yule ambaye mbele ya macho ya watu alionekana mnyonge na kwa hivyo mimi ninachotaka kwa Mwenyezi Mungu fadhila, kama kazi hii itafanikiwa Alhamdulillah, na naomba na nawaambia Waislamu wote walio karibu na mbali tushirikiane, kwa sababu kufariki kwa Uislamu, kufa kwa Uislamu, kuzorota kwa Uislamu, hili kwetu sisi tutakwenda kuulizwa, mbona mlipoona dini mlifanya juhudi gani nyinyi wakati dini inaporomoka, dini inakufa? Kwa hivyo makusudio ni kwamba tunataka tuwarudishe Waislamu katika kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tena tuwafikishe wakiwa wamoja, wakiwa pamoja na wakiwa wamoja. Hii ndio makusudio, na mada yetu hii itaendelea mpaka itafika pale mwisho ambacho tunapopataka, lakini lengo letu ni hilo, na tunawaomba Waislamu wote, ndugu zangu Waislamu wote tushirikiane, tukubaliane kwamba kitabu chetu kinatosha, mtume wetu anatosha. Kama tutashikamana na kitabu chetu na maelekezo aliyotupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukayatia maanani, tukayafuata, basi hakuna shaka yote tutafanikisha, tutarudi katika umoja na tutafanikisha lile kusudio, waktasimu bihablillahi jamian wala tafaraku. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ulikuwa una nguvu sana na ulikuwa umeshika nafasi nzuri katika jamii wakati wa Mtume, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku aliposhikwa na kifo, basi ndio ikawa sababu ya Uislamu kuzorota. Ulianzia pale pale, ndio ulianzia Uislamu kupoteza nafasi yake, ulianzia Uislamu kupoteza heshima yake baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini ulipoteza? Ulipoteza kwa sababu maswahaba radhiallahu anhu waliingia katika mfaraka, wakagombana sana, wakahitilafiana sana, wakakufurishana sana, na hata kupigana walipigana, na hata wengine kuuana waliuana. Baada tunaposema maneno haya, wengine wanasema bana, haya mambo hayafai kuzungumzwa. Lakini sisi tunatafuta tiba ya maradhi tuliyokuta. Wenzetu kunyuma hawakutaka kuyazungumza mambo haya, na pengine mashekhe wao pia waliwazuia. Sasa nyamazeni, nyamazeni, msizungumze hizi hitilafu zilizotokea baina ya masahaba. Sasa kama hazikuzungumzwa na mpaka sasa hazijazungumzwa, ndio maana zimetufikisha hapa. Lakini inatakiwa tuzizungumze, tujue wenzetu wameteleza wapi na sisi tuko wapi, kwa sababu huwezi ukatibu ugonjwa bila kujua asili ya ugonjwa ule. Na sisi lazima tujue asili ya hapa tulipofika katika Uislamu mpaka tukawa haueleweki. Makundi yanaongezeka tu, na kila kundi linasema sisi kundi letu ndio sawa sawa. Watu wanakuwa pamoja, lakini baadaye wanahitilafiana wale wale waliokuwa pamoja. Yanatokea tena makundi mawili, kila mmoja anashika sehemu yake, na kila mmoja anasema kwamba yeye yuko sawa sawa, na yule aliyemwacha anasema huyu ameshakuwa kafiri. Hizi ndio hali tunazokwenda, na hizi zimekwenda kwa sababu, ndugu zangu Waislamu, hatukukamatana na kitu kimoja. Lau tungekamatana na Qur'an, tukakamatana na hikma ya Bwana Mtume peke yake, basi ingetusosheleza na haya yote yasingekuwepo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunachosema kwamba lazima tuzungumze hitilafu, lazima tuzungumze hitilafu, kwa maana yale yaliyotokea mpaka yakatusababisha sisi tukafika mahali hapa, Uislamu ukafika hapa sasa haupo tena, unakwenda arijojo. Sasa yalianzia wapi? Tujue yalianzia. Tukishajua yalipoanzia, ndio tutakaposema sasa hapa tutibu namna gani. Tukishajua namna ya kutibu, basi hapana shaka yoyote Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusaidia na dini yetu itakuwa sawa sawa. Ndugu zangu Waislamu, kama ninavyorejea, Uislamu ulikuwa uko vizuri, lakini bahati mbaya wenyewe masahaba radhiallahu anhu baada ya kufa Mtume wakahitilafiana tena, walihitilafiana sana. Sasa katika kuhitilafiana ndiyo pakapatikana mauti ya dini vile vile. Mtume alikufa, masahaba wakahitilafiana. Walipohitilafiana, basi na dini nayo ndio ikapatikana sababu ya kufa mpaka hii leo. Kwa hivyo tunajaribu na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe ili tuweze kurudi pamoja, ili tuweze kuithamini dini yetu moja, na vile vile kuweza kuthamini maneno yaliyomo ndani ya Qurani na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tukisema kwamba ilianza kuharibika dini kupitia kwa masahaba, wengine wataona ajabu, wengine wataona ala, sasa huyu bwana tena anataka kuwadofu masahaba, Anataka kuangusha masahaba, anataka kuonesha kwamba yeye yaani mjuzi zaidi kuliko masahaba. Yanaweza yakampitia mtu yeyote, anaweza kumpitia na ni haki yampitie, kwa sababu ndio akili yake imefikia hapo. Lakini mimi ninachokisema ni kwamba kugombana kwa masahaba, kuhitilafiana kwa masahaba ndiyo sisi kumetufikia hapo, kwa sababu tangu wakati huo dini haikupatikana tena ule mshikamano wa pamoja haukupatikana, bali iliyopatikana ni vurugu inaendelea moja kwa moja mpaka ile. Kwa hivyo lazima tuwataje na lazima tujikumbushe kufuatana na nini zao, na tukubali kwamba masahaba ni binadamu. Tumefahamiana, na kila binadamu kuyafanya yanayomhusu binadamu ni ubinadamu wake ni sawa sawa tu, sio ajabu. Kwa hivyo masahaba nao ni binadamu. Tunaposema binadamu kwamba kuna khawasi za kiutu zile wanazo kama nilivyo navyo mimi na kama ulivyo nazo wewe, na hikma na mipango ile ya kibinadamu iliwagusa tu na wao. Na wao vile, na sio wao tu. Tumeshaona Yunus alayhi salatu wasalam ni nabii kabisa. Na tukisema nabii maana hashikamani, hawezi kuwa sawa na sahaba yoyote. Nabii lazima atakuwa yuko juu tu. Lakini naye vile vile Yunus aliteleza, ndugu zangu Waislamu. Aliteleza kwa sababu gani? Yeye ni mwanadamu. Kwa kuwa yeye ni binadamu, anazo hawasu za kibinadamu, lazima akosee tu. Kukosea si ajabu. Vile vile Adam baba yetu na yeye vile vile ni binadamu, na hakuna sahaba anayeweza kulingana na Adam alayhi salatu wasalam. Wao lazima watakuwa chini tu. Bwana Adam ndio baba yetu na ndio chanzo cha maisha yetu, na vile vile yeye ni nabii, ni baba wa manabii wote, lakini aliteleza alivyoambiwa amri, wala takraba hadhihi shajarata fatakuna minadh-dhalimin, akateleza. Huyu ndio binadamu. Kwa hivyo si ajabu tena kama mitume iliteleza, kama watoto wa mitume wameteleza, kuteleza kwa sahaba wala sio ajabu, sio ajabu, sio ajabu. Wala hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwa sababu fulani ndio kateleza basi ndio kadha kadha. Hapana, wameteleza kama wanadamu, na kuteleza kwao ndio imepatikana sababu ya sisi kufikia hapa. Ila sisi na maswahaba hatulingani, sisi na maswahaba hatulingani. Ni binadamu kama sisi, na wanahawasi kama sisi, na wanakosea kama sisi. Sio kwamba na makosa ndio hayo. Waligombana mbele ya mtume, mbele ya mtume, kuondoka tu mtume wakapigana, wakauana. Hii ndio sifa ya binadamu. Kwa hivyo sio tu kwamba sasa tuliweke hili jambo ni siri. Hapana, sio siri. Lazima tuanze kujifunza kutokana kwa wao. Ugonjwa wowote hauwezi kutibu bila ya kujua sababu ya ugonjwa huo. Na sababu ya ukishajua sababu, basi inakuwa ni rahisi kuweza kuponya maradhi yoyote. Kwa hivyo sababu ya Uislamu ulianzia pale. Ulianzia pale. Na sisi hatuwezi kusema kwamba sisi tunalingana na masahaba. Hapana. Kwanza wao walianza kushuhudia wahai. Wahai unashuka, wao walioshuhudia. Sisi hatujashuhudia. Lakini vile vile walifanya kazi pamoja na mtume. Mtume walimuona na wakafanya naye kazi. Sisi hatujapata heshima hiyo. Kwa hivyo vile si haitoshi tu, wao walipambana wakajitoa muhanga mpaka dini ikasimama. Sasa wao na sisi tuko tofauti, lakini hizi sifa zote nilizozungumza wanazo haziondoshi ile haiba, ile hali, ile wasema dhamira, ile hali ya ubinadamu haiwavuki. Hali ya ubinadamu iko pale pale, na ndio utaona kwamba hata walipoambiwa na Mwenyezi Mungu, walipoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, msiondoke kwenye mlima, hii ilikuwa ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika misingi ya kibinadamu kwamba nao ni binadamu wanafanya makosa vile vile kama unavyoweza kufanya wewe na kama unavyoweza kufanya mimi, pamoja wao masahaba, lakini na wao vile vile wanaweza kufanya makosa, kwa sababu makosa ndio ubinadamu. Sasa kama kosa limefanywa na kosa lile likasababisha madhara, sisi tunataka kutengeneza, lazima tuanzie pale kwanza. Ndugu zangu Waislamu, tukianzia pale palipotokea makosa, basi itakuwa ni rahisi sisi kuweza kusawazisha. Kwa hivyo hawa masahaba radhiallahu anhum ni wema, ni wazuri na wamefanya kazi nzuri, lakini pamoja wameona wahai, pamoja wamekuwa na Bwana Mtume, pamoja walitoa muhanga damu zao, maisha yao mpaka dini ikasimama. Haya hayawaondoshei ile hawasi za ubinadamu Hawasi za kiutu, bado ni watu tu wanaweza kufanya makosa kama alivyofanya Adam, kama alivyofanya Yunusu na kama walivyofanya wengine, na wao vile vile wanaweza kufanya makosa. Kwa hivyo waliteleza. Katika kuteleza huko ndio sisi sasa tukafikia mali hapa, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo tunachokisema kwamba tunataka Waislamu wote tuwe pamoja, Waislamu wote tuwe pamoja, na lazima tuanzie pale ambapo yalianza maafa. Maafa ya Uislamu yalianzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, baada ya kufunga jicho akaingiwa na mauti, maafa yalitokea pale. Na yalitokea pale kwa sababu Waislamu wakati ule maswahaba radhiallahu anhu walishindwa kuelewana, wakakaa mbali mbali, wakahitilafiana, wakapigana, wakamwagiana damu kwa pamoja. Basi haya ndio yalianzia pale. Sasa je, hapakuwa na muongozo? Kwa nini ilianzia pale? Hapakuwa na muongozo. Muongozo ulikuwepo. Mtume hakueleza yaliyotokea juu ya maswahaba, wao walikuwa hawayajui, wakiwa walikuwa wanayajua, lakini tunasema ni ubinadamu, ubinadamu. Mpaka ikafika wengine wakakufurishana, na mpaka ile unaweza kusikia tu, unaweza kusikia Shia kafiri bwana, Shia kafiri. Unaimba nyimbo, sio nyimbo iliyotungwa sasa hivi. Hii nyimbo imetungwa tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuacha dunia tu, basi nyimbo hii ikaanza kuimba. Leo ukisikia sijui Ibadhi kafiri, sijui nani kafiri, sijui nani kafiri, hizi nyimbo hazikuanzwa leo. Nyimbo hizi zimeanza zamani. Na kama hapakupatikana marekebisho, Waislamu wakakaa pamoja wakitizama yamekuwaje, yakawaje, na sasa yakoje, na sisi tufanye nini, basi hizi nyimbo zitaimbwa na Uislamu utakufa, na mpaka utakufa Uislamu hatopatikana yoyote atakayeonekana kwamba ni Muislamu. Ndio maana tumefikia hapa leo, mtu anatangaza la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lakini bado anaitwa kafiri, lakini bado anaambiwa huyu si Muislamu. Je, imeandikwa wapi? Na Mtume ameshasema yoyote mtakayemshuhudia kwamba kasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, basi huyo ni ndugu yenu katika dini na ni Muislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumefikia hatua hiyo, na ndio maana tukasema kwa hayo yote ndugu zangu Waislamu, tunawajibika sasa sisi kutizama tumeangukia wapi. Na la kwanza tujue kwamba Uislamu umeanguka pale pale baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanguka, kushikwa na mauti na kufariki dunia. Basi yalianza na mambo hayo yakaendelea mpaka hii leo. Kila mmoja anaona yeye ndio Muislamu peke yake, lakini wenzake si Waislamu. Si Waislamu. Wanasali, wanakwenda hija, wanatoa zaka, yote wanayafanya, wanamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini bado wanaitwa Waislamu. Kwa hivyo sasa, ili tuponeshe maradhi haya ndugu zangu Waislamu, ili maradhi haya yapangwe, la kwanza lazima tuelewe kwamba sisi tuna kitabu, sisi tuna kitabu, sisi tuna kitabu, sisi tuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuna, sio wenzetu waliteleza mtume wanaye, sio kwamba alikuwa hanaye mtume, waliteleza mtume wanaye, waliteleza kitabu wanacho, waliteleza, washaambiwa kila kitu, lakini wakateleza. Huu ni ubinadamu, huu ni ubinadamu, huu ni ubinadamu. Na Allah ameshaonesha baba yetu Adam aliteleza, Yunus aliteleza, hawa manabii na wengine wako pia walioteleza. Kwa hivyo na wao kuteleza sio jambo la ajabu. Sasa sisi tuna wajibu ndugu zangu Waislamu kufikiria sasa tufanye nini. Je, turudi kwenye kitabu chetu? Je, tusirudi kwenye, tubakie hapa hapa, twende hivi hivi? Tunasali na watu pamoja. Ikitokea hija wote tunakwenda hija pamoja. Ikitokea Ramadhani wote tunafunga Ramadhani pamoja. Ikitokea zaka wote tunatoa zaka pamoja. Lakini ikitokea tamko sasa tunasema hawa makafiri, hawa makafiri, sisi ndio Waislamu. Yamepatikana wapi? Haya yamepatikana kwa sababu yalianza tangu wakati ule. Kwa hivyo hizi nyimbo hizi kwanza zinatakiwa tuzifute. Sasa tuimbe nyimbo ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tuimbe nyimbo ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sisi wote innamal mu'minuna ikhwatun. Waislamu wote ni ndugu. Waislamu wote ni ndugu. Waislamu wote ni ndugu. Kama ni ndugu tusifarikiane.
Wala tusiimbe nyimbo ambazo zimeimbwa miaka elfu na nyuma nyuma huko zimeimbwa. Sasa sisi turudi kwanza tujue kwamba kuanguka kwetu, tumeanguka sio sasa, tumeanguka baada ya mtume kufa, na mwanguko huu ulitokea wakati wa masahaba. Kwa hivyo la kwanza leo tunalolijulisha ndugu zangu Waislamu ni kwamba Waislamu wajue tumeanguka. Uislamu ulianza kuingia ndani ya maafa makubwa sana tangu wakati wa maswahaba radhiallahu anhu. Kwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo Uislamu unaanguka, alishakaa, alishawaambia maswahaba wote nini, vipi muwe mufanye nini, maisha yenu yawe vipi, linalotakiwa ni lipi. Waliambiwa na wote walisikia, na vitabu na kitabu walikuwa nacho Qur'ani, na wao wanaielewa Qur'ani kuliko sisi. Masahaba wanaelewa Qur'ani kuliko sisi, masahaba wanamuelewa Mtume kuliko sisi, lakini kwa sababu ya ubinadamu uliingia ubinadamu. Kwa ubinadamu ule ndiyo sasa wakateleza, na matelezo yale kikianguka kichwa, basi mikono nayo lazima ifike chini, kiuno lazima kifike chini, miguu nayo lazima ifike chini. Hatuwezi kusimama wakati wa mbele yetu tayari wameshaanguka. Kwa hivyo kinachotakiwa sisi sasa hivi tulete fikra nzuri, sio fikra ya kumtafuta mtu nani kwenye makosa tumtupie mpira. Sio hivyo, sio hivyo ya kumtafuta mtu hapa hatutafuti. Hapa tunachotafuta tushajua la kwanza kwamba maafa haya yamekuja, hayakuanza kwetu sisi, yamekuja tangu mabwana zetu sisi wako mbele, mtume yuko pale, kitabu kiko pale, wanakifahamu vizuri, na vile vile muongozo wanao walipewa wao, ndio wakaanza kuangulia kuanguka. Kwa kuanguka kichwa, basi na mwili mzima umeanguka. Kwa hivyo hili leo ndio ya kwanza tunatoa hii inshallah, na tunawajulisha watu wote kwamba nini fikra hii ya kuwaunganisha Waislamu wote ipo Masjid Abdillahi Mwanza Road, katika barabara ya Msimbazi. Tunakuiteni Waislamu tuje tusaidiane fikra, tukae kwa pamoja ili tuweze kuleta nusura ya dini yetu. Kwa haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.